Tunaenda kujifunza. Tumekuwa tunatembea na kichwa cha somo kinachosema vazi kama utambulisho wako katika ulimwengu wa roho, lakini pia hata katika ulimwengu wa mwili, lakini pia umuhimu wa kuliombea vazi lako. Sasa tunapoongea kwa habari ya vazi, na nataka ujue kitu kimoja, sticks zaidi kwenye vazi. Tunasema vazi ulilolivaa katika ulimwengu wa roho liko likoje. Haleluya. Tunaongea kiroho zaidi, na ninaamini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna vitu unavielewa. Amen. Yeah. Tulikuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Samuel wa pili mlango ule wa 15 mstari ule wa 28. Samuel wa pili mlango ule wa 15 mstari ule wa 28. Neno linasema ni Samuel wa kwanza, samahani. Samuel wa kwanza nimekosea. Samuel wa kwanza 15:28 neno linasema, tuanzie pale 27. Naye Samuel akageuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwa namna ya kipekee kabisa namna ambavyo vazi linaongea katika ulimwengu wa roho. Nikakupa mfano wa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, lakini alipokosea kwenye maagizo ya Mungu namna ya kuhendo kiti cha ufalme. Nakumbuka aliambiwa akawapiga Amaleki, akawapiga, akawabakiza mfalme Agagi, akabeba na vitu vingine vizuri vizuri, madai yake anakuja kumtolea Bwana. Sauli alipokiuka kwa habari ya utoaji wa sadaka, namna ya utoaji wa sadaka, mnakumbuka kuna siku alitoa sadaka mwenyewe bila kumsubiri Samuel. Na Samuel alikuwa ndo kuhani kipindi kile ambaye alikuwa anawajibika kwenye kusogeza sadaka mbele za Bwana. Sauli alipoasi pale, alipokosa pale, alikuwa amekosea tayari. Ufalme wake ulianza kutikisika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii habari niliyosoma nilikwambia ni mwendelezo. Baada ya yeye kushindwa au kuasi kwenye ile kupigana na Wafilisti na Amaleki, akamchukua Agagi na vitu. Samuel anamwambia ufalme wako haupo tena. Mungu amekutoa kwenye position. Na kinachotokea, Samuel wakati anaondoka, Sauli anamvuta pindo lake, anamshika, anamng'ang'ania, afu ile vazi la Samuel linasanchanika. Samuel anamwambia kwa kadiri ya jinsi ambavyo hii nguo imechanika, ndivyo hivyo na ufalme wako tayari umeondoka. Ufalme wako haupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia falme ni position. Hiyo position kuna vazi katika ulimwengu wa roho. Na alichokuwa anachokisema hapo Samuel ni ile spiritual language. Hallelujah. Nikakwambia siku ya jana kwamba unaweza ukawa umenyang'anywa position kiroho, lakini bado katika ulimwengu wa damu na nyama mtu yuko pale pale. Nikakwambia uwe na uhakika baada ya muda huyo mtu hiyo position itamkataa. Halo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu vazi alilokuwa nalo alishanyang'anywa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuendelee mbele kidogo. Nilikwambia stages mbalimbali. Sauli alivyorarua vazi la Samueli, ikaonekana kabisa kwamba ufalme umeshamuondokea Sauli.
Kumbuka Samuel alikuwa ni nabii au ni kuhani ambaye alikuwa anatakiwa kuwa connect wana wa Israeli na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ina maana pale kati ya Sauli na Mungu kulikuwa na Samuel katikati ambaye ni representative wa Mungu. Sauli alipochana lile vazi, automatically alikuwa ameshaondoka kwenye madaraka kwa sababu Samuel was connected to God direct. Samuel ndo aliyempaka Sauli mafuta, mkumbuke. Kwa kama vazi la Samuel limechanika, ina maana Mungu anamwambia Sauli, I'm no longer with you. Even my son, my servant of God, my servant Samuel will never, I will be no longer with you. Na ndo hapo Samuel anaondoka, anamwambia usinitafute tena. Na mpaka Samuel anakuja anakufa, mnaona Sauli anaanza kwenda hadi kwa waganga ili kumtafuta Samuel. Kwa nini? Ufalme wake ulikuwa umeshaondoka. Leo natamani tuone tena, nikakwambia kwa habari ya namna ambavyo Jonathan alivua vazi lake akampa Daudi. Nikakwambia Jonathan atakuwa mrithi Sauli, lakini alipovua lile vazi ya spiritual language kwamba alivua ufalme wake akampa Daudi voluntarily kabisa, kwa hiari. Lakini tunakuja kuona mwishoni pale, nikwambia jana kwamba Daudi akaenda kwenye pango ambalo alikuwa amejificha na Sauli akaenda kumtafuta huko. Bahati mbaya Sauli hajamuona Daudi, akalala mahali. Alipolala akachanwa lile pindo la uvazi wake. Alafu Daudi akalishika akamwambia, alimwambia alomwambia, lakini nilichotaka kusema spiritually, alimwambia ufalme wako tayari nimeshauchukua kwenye mikono yangu. Leo nataka tuende kipengele kingine, vazi kama position. Vazi linatambulisha position yako, na ndio maana tunahitaji kuombea vazi letu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Vazi linatambulisha position. Vazi linaweza kuongea au kusema au kuonyesha nafasi yako. Vazi linakulazimisha kutekeleza majukumu hata kama hutaki vazi. Tusome Kutoka 40:13. Neno linasema, kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaambiwa utamvika Haruni mavazi ya utakatifu, matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kulitumikia kazi ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi specific au maalum ambayo Musa alitakiwa kuwavika au kuhakikisha Haruni ameyavaa kwa kazi ya ukuhani. Haleluya. Kuna mavazi aliyetakiwa kuvaa. Na ndio maana hapa nimesoma kwenye hiyo 13 anasema utamtia na mafuta na kumweka awe mtakatifu. Kwa hiyo vazi ukishalivaa, kinachofuatia ni mafuta, anointing. Sasa nataka uende kiufunuo zaidi, mtu wa Mungu. Natamani Roho Mtakatifu akufunulie hivi vitu ili tuweze kusogea pamoja. Musa kawavike Haruni na wanawe kanzu au vazi la aina fulani. Na Haruni ni kuhani mkuu, kwa hiyo vazi la kuhani mkuu lilitofautiana na makuhani wengine. Anasema ili vazi ukishamvika mfunike au mpake mafuta ya Roho Mtakatifu. Karabasekeriano. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utumishi nilioweka ndani ya Haruni. Haleluya. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Vazi katika maisha yetu ya leo tunapotoka, kwa sababu kumbuka Agano la Kale linaonyesha vitu vya Agano Jipya kwa kivuli. Mungu alikuwa anajaribu kutuambia nini? Kuna saa itafika vazi halitamata sana la kawaida, lakini kuna vazi linaloitwa wokovu. Karamashenderebosakata. Anamwambia Musa, Musa anamwambia Haruni, utavaa hilo vazi, utavaa hayo mavazi matakatifu. Na anasema ukishavaa hayo mavazi matakatifu ni kwa ajili ya ukuhani. Twende tusome Ufunuo 5:9-10. Ufunuo Mlango wa 5 na wa 9. Ufunuo 5:9-10. Ufunuo 5:9 hadi mstari wa 10. Neno linasema ukawafanya kuwa, ngoja nianzie hapa juu. Nao waimba 8:8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila Yesu, watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Vazi, nimekuambia vazi kama position au vazi lina simplify position. Mungu alivyotuumba, kila mtu amempa nafasi fulani katika maisha yake, nafasi fulani katika familia au katika taifa au katika mtaa, umepewa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile nafasi katika ulimwengu wa roho ina demand wewe umevaa vazi. Haruni alitakiwa avae vazi la kikuhani, alafu apakwe na mafuta. Tunaposoma hii Ufunuo 5:9-10, anasema kwamba mwanakondoo wa Mungu alipochinjwa, ambaye ni nani? Ni Bwana Yesu. Anasema akawanunua watu wa kila kabila na kila taifa. Alafu anasema nini? Akawafanya kuwa ufalme na makuhani, kwa kuwa kwa nani? Kwa Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Yesu alipochinjwa, damu yake ilitununua. Ilipotununua ikatutoa kwenye nguvu za giza, ikatutoa kwenye yale mavazi ambayo tulikuwa tumevaa hayawi identified sisi ni kina nani. Alafu kwa damu yake akatuvika neema ya kuwa kuhani na ufalme. Sasa kuhani ni mtu anayekaa kati ya Mungu na wanadamu ili kuwapatanisha, ili kuambia Mungu hao anataka hiki na Mungu akimwambia apeleke kwa wanadamu. Sasa lile vazi, kuhani Haruni alitakiwa kuvaa vazi la aina fulani na limeelezwa vizuri kwenye Kumbukumbu la Torati. So longa na sisi kulingana na Ufunuo 5, Ufunuo 12:5-9, neno linasema ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila taifa, ukawafanya ukuhani na kifalme, ukuhani na ufalme. Sasa twende taratibu, mtu wa Mungu, ulichinjwa, damu ya Yesu ilipomwagika ilinunua. Kama imenunua, kinachofuata ni nini? Kwamba ili uweze kutegemea damu ya Yesu ni lazima uokoke. Halo, ni lazima uokoke. Kwa hiyo kuokoka, kwa sababu anasema ulichinjwa kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kabila tofauti tofauti, ukawafanya ukuhani na ufalme. Yesu alipochinjwa, unapoiamini damu ya Yesu ukaokoka, unavaa vazi la wokovu. Rama shanta rabakoria. Kwa nini nasema hivyo? Ukishavaa vazi la wokovu, nasema Lydia, unasema nini? Ngoja nikusomee Isaya. Kuna mavazi ya wokovu. Ukisoma Isaya 61, nitasoma mstari ule wa 10 na mstari mwingine hapa juu. Nitaanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, afu nitaruka nitaenda 10. Anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Nilikuwa nakutafuta hapo. Vazi la sifa badala ya roho nzito. Sasa twende mstari ule wa 11, wa 10.
Anasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mavazi ya wokovu. Vazi la wokovu likiachiliwa ndani yako, anasema linakuja vazi la nini? La haki. Lakini hapa juu tumesema kuna vazi la sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anapotununua kuna vazi la wokovu anaachilia kwetu. Kwa hiyo wokovu ni vazi. Wokovu, ukishavaa wokovu, ukishakubali kuokoka, inakuja stage namba 2. Musa alipomvika Haruni vazi, anasema alimpaka mafuta. Halo, tumesoma pale. Alimpaka mafuta. Rabo shanda rabakuri. Anatamani mtu wa Mungu upate ufunuo ili uweze kuvuka, tuweze kuvuka. Alimpaka mafuta ya Roho Mtakatifu baada ya kuvaa vazi. Nguvu ya Roho Mtakatifu utai-experience au utaiona au itakuzalia matunda baada ya wewe kuvaa vazi la wokovu, baada ya wewe kumwambia Bwana Yesu, I surrender each and everything to you. I believe you. Ninaamini na kubatizwa. Anasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Anasema lakini kila yeye ambaye, anasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni nini? Ni Bwana. Ukishakiri Yesu ni Bwana, tayari umevaa vazi la wokovu. Ukishavaa vazi la wokovu, you are entitled to walk with the power of the Holy Ghost. Oh, Ramaseke anasema Musa, huyo Haruni ukishamvika mavazi, kwanza alianza utawaosha. Wakishaoshwa wanavikwa mavazi matakatifu. Sasa twende taratibu, mtu wa Mungu. Ukisoma Lawi 8 mstari ule wa pili, Mambo ya Walawi mlango wa 8 mstari ule wa pili, neno linasema mtwae Haruni na wanawe pamoja na yale mavazi na mafuta ya kutia na ng'ombe muwe sadaka ya dhambi na kondoo, mafuta ya kutia na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, mafuta ya kondoo waume wawili na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Anasema yes, kisha ukutanishe hiyo tuiache. Ukienda Lawi 8:30, neno linasema kisha Musa akatoa baadhi ya mafuta ya kutia na damu iliyokuwa pale juu ya madhabahu na kumnyunyizia Haruni katika mavazi yake na wanawe katika mavazi yao. Pamoja naye akamtaka Haruni na mavazi yake. Pamoja naye akamtakasa Haruni na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Musa akatoa baadhi ya mafuta ya kutia na damu iliyokuwa pale juu ya madhabahu. Alipotoa hivyo vitu, anasema akamnyunyizia Haruni katika mavazi yake. Halo, nimekwambia kulingana na Ufunuo 5:10, 9 na 10. Yesu alipokufa alitununua kwa damu yake, akatufanya kuwa ukuhani na ufalme. Nikakwambia kuokoka ndio pride, ndio yes, wote ndio first step, ndio hatua ya kwanza kuokoka. Lakini ukishaokoka ukavaa lile vazi la wokovu, unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, aliyevaa vazi la wokovu kwenye ulimwengu wa roho anatambulika kwa lile vazi. Unapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu sasa ndo inaanza kukusaidia kushinda dhambi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kukusaidia kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kukusaidia kufanya mambo kadha wa kadha ambayo katika akili za binadamu usingeweza kufanya. Unasema Lydia, unasema nini? Neno linaambia katika Zekaria 4 mstari wa 6 na kuendelea ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Ni nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa tambarare. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwamba Zerubabeli alikuwa ni kuhani wa Bwana, alikuwa ameshatakaswa. Yesu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ameshatakaswa, lakini kuna nguvu ilikuwa inatakiwa iende ndani yake.
Nguvu ambayo ndio ilikuwa inamsaidia kwenda kutengeneza hizo kuta za Yerusalemu. Anasema ni nani mlima mkubwa? Ramasheke. Unapovaa vazi la wokovu, ni nani mlima mkubwa? Kwa sababu kinachofuata ni kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukishajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hakuna lisilowezekana kwako. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa mfalme. Kama ni mtoto wa mfalme, wewe na uhakika kuna vitu vya kufanana na mfalme ambaye ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Haruni na wanawe walivikwa vazi, lakini anasema akachukua damu kwenye madhabahu akawapaka kwenye masikio yao, akawapaka kwenye madole gumba yao, akawapaka kwenye miguu yao. Ukiendelea kusoma lile neno unasema hapa chini, walikaa kwenye malango wakachukua mikate ile ya uonyesho wakala. It's a revelation. Ukisoma Mathayo 26, Yesu anasema na hii ni damu yangu imwagikao kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kama Musa aliwaosha wana wa Israeli kwenye malango, na sisi ili tuweze kuvaa vazi la wokovu kwenye malango yetu ni lazima tuoshwe kwa damu ya Yesu. Rama sekeriabosika. Tukishaoshwa tunafanya nini? Tunavaa vazi la wokovu. Vazi la wokovu ndilo litakalokupa wewe maisha. Vazi la wokovu ndilo litakalokupa hekima, litakalokupa maarifa, litakalokupa shauri la Mungu. Vazi la wokovu. Sasa vazi la wokovu tunalipataje? Kwa kumwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. According to sheria za Torati, Musa alichokifanya, alichukua damu kwenye madhabahu akapaka masikio yao. Na sisi tunapovaa vazi la wokovu tunahitaji kuomba damu ya Yesu iachiliwe kwenye masikio yetu, tupate kusikia kama Bwana anavyotaka tusikie, watu wa Mungu. Musa ukisoma kwenye ile mambo ya Walawi 8, anasema alichukua damu akaipaka kwenye madole gumba ya kuume ya kina Haruni. Lengo ni nini? Haruni, sikia. Mikono yako ina uwezo wa kupigana. According to Samuel wa pili mlango wa 22, Daudi anasema unaifundisha mikono yangu vita. Kwa mikono yangu ninapinda upinde wa shaba. Na anasema ya kwamba unavifundisha vidole vyangu kupigana. Kwa nini Musa anampaka Haruni damu kwenye mikono? Ili uwezo wa kupigana katika ulimwengu wa roho uwe dhahiri. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu unayenitazama. Tunapovaa vazi la wokovu, tunaanza kushughulika na kiungo kimoja kimoja, watu wa Mungu. Utaanza kushughulika na fikra zako. Utaangusha ngome za mawazo, sawa sawa na Wakorinto wa pili mlango ule wa 10 mstari wa 3 na wa 5. Utaangusha ngome za mawazo. Oh, kuna mawazo ambayo yametuvaa kiasi kwamba hatuoni ukuu na uwezo wa Bwana. Unapopokea vazi la wokovu, ukaanza kunyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye mikono. Kumbuka vazi la wokovu halivaliwi pasipo wewe kuamini katika kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo damu ya Yesu itakuosha kama ambavyo Haruni aliwanyunyiza kwenye masikio, aliwanyunyiza kwenye mikono, alinyunyiza kwenye madole gumba, kwenye miguu. Uwe na uhakika ya kwamba na wewe damu ya Yesu itakutofautisha, itakutenga, itaachiliwa kwenye usikivu wako, itaachiliwa kwenye macho yako, kwenye masikio yako, kwenye kinywa chako. Unaialika hiyo damu ya Yesu yenye roho wa milele. Nataka nikwambie, kadiri unavyoendelea kuitia hiyo damu ya Yesu, kuna changes utaanza kuziona. Rabu shanta rabakoria. Vazi tunalolivaa watu wa Mungu, vazi la wokovu, ndani yake limebeba benefits nyingi sana. Sasa nachotamani ni nini, mtu wa Mungu? Neema ya wokovu iwe ya kwanza kwenye maisha yako. Kwa sababu vazi kama ni position, Mungu anataka akiwa anachungulia kutoka mbinguni. Si unajua neno linasema toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama wako wanadamu wenye akili wamtafutao Mungu. Nafikiri ni Zaburi ya 14 mstari wa 2. Aone kama wako wanadamu wamtafutao Mungu. Kwa hiyo Mungu anapochungulia anaangalia kwanza vazi. Katika ulimwengu wako wa roho umevaa vazi gani? Je, una vazi la wokovu au una vazi la adui? Akiona una vazi la wokovu, anachokifanya sasa Mungu kinachofuata, atatamani ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na hiyo shauku, ataweka shauku ndani yako, utaanza kuomba maombi ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kuna vitu ambavyo utafanya visivyowezekana. Haleluya. Haleluya. Vazi kama linaoshwa linaweza pia likanajisika. Kwa nini nasema hivi?
Vazi kama linaweza kuoshwa, uwe na uhakika pia linaweza kunajisika. Kwa mfano ukisoma Mambo ya Walawi 19:49-52. Mambo ya Walawi, yes, Mambo ya Walawi 13:49-52. Mambo ya Walawi 13:49-52 anasema, hilo pigo likiwa la rangi ya majani au jekundu katika vazi au katika ngozi au katika lililofumwa au katika lililosokotwa au katika kitu chochote cha ngozi, ni pigo la ukoma. Na kuhani ataliangalia hilo pigo, naye atakiweka mahali kile kilicho na pigo muda siku saba, muda wa siku saba. Kisha siku ya saba ataliangalia hilo pigo, kama pigo limeenea katika hilo lililofumwa au katika hilo lililosokotwa au katika ngozi, ijapokuwa hiyo ngozi na matumizi yote, hilo pigo ni ukoma unaokula, vazi hilo ni najisi. Naye atalichoma moto vazi hilo, kwani kwamba ni lililofumwa au kwamba limesokotwa, kama ni sufu au kama ni kitani au ni kitu chochote, kwa maana ni ukoma unaokula, vazi hilo litachomwa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi, nimesema kama vazi linaweza kuwa safi au linaweza kuoshwa, pia linaweza kunajisika katika ulimwengu wako wa roho. Tumesoma habari ya wakoma. Anasema wakoma wanatakiwa wajionyeshe kwa makuhani. Na makuhani walichoanza kuangalia wanasema watatumia alama ya vazi. Kama kuna alama zitakuwa kwenye vazi, litakuwa limenajisika. Haleluya. Na kuna kipindi ukiendelea kushuka huko chini wanakuambia kwamba ule unajisi, kile yale madoa yasipoonekana, lile vazi ni safi. Nini nachotaka kuongea hapa, mtu wa Mungu? Vazi la wokovu unalolivaa ni kwa faida yako na maisha haya na maisha ya baadaye. Linahitaji kuwa takatifu wakati wote. Unahitaji kutembea na utakatifu. Kuna watu wanasema haiwezekani kuwa mtakatifu hapa duniani. Neno linaniambia watakatifu walioko duniani ndio ninaupendezwa nao kwenye Zaburi. Watakatifu waliopo duniani ndio naupendeza nao. Kwa hiyo vazi hawa wakoma kwenye mambo ya Walawi, vazi lao lilikuwa na madoa, wakaonekana kwamba wamenajisika. Na sisi mavazi yetu ya wokovu yanaweza yakawa na madoa na tukaonekana tumenajisika. Rabo shaka rabakoria. Ni nini Mungu anachokifanya? Mungu anatamani uende mbele zake kwa toba. Umwombe Bwana, ninaomba unitakase vazi langu la ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu hakuangalii wewe kama wewe. Umevaa nini? Una utambulisho gani mbele zako? Hebu ngoja tusome Zekaria 3:3-8. Tutamalizia hapo Zekaria, utaona hiki kitu vizuri. Zekaria 3:3-8 anasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Rabo shakarabakuri. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi ya malaika, na Bwana akasimama karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Joshua kuhani wa Mungu yuko mbele za Mungu, lakini vazi lake linaonekana lina madoa, limechafuka. Mungu anasema ili vazi, haleluya, litakaswe, lisafishwe, avikwe kwa upya, apigwe na kilemba. Nafikiri ni kilemba cheupe alisema, apigwe na kilemba. Kwa nini tumesoma mstari? Mavazi yetu yanaweza yakachafuka. Yanaweza yakachafuka either kwa mazingira tunaoishi au kwenye kuna connection na familia yako, asili ya kuzaliwa kwako. Vazi lako linaweza likawa ni chafu. Wewe umeokoka, lakini asili yako ya kuzaliwa inapiga kelele kwenye malango, inasema Mungu unamtumia huyu, na wakati angalia vazi lake, kuna uhalali pale ambapo mimi naweza nikaingia. Shetani anasema. Kwa nini? Kwa sababu vazi limechafuka, limenajisika. Lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye rehema, anamwambia huyu kwamba mbadilisheni Joshua vazi.
Na mumpige kilemba cheupe, ya kwamba vazi analoenda kulivaa ni vazi la utakatifu. Na ukisoma huku chini anasema ya kwamba ikiwa utafuata maagizo yangu, nitakukaribisha katika nyua zangu uwe mwamuzi kwa Israeli. Yaani mtu wa Mungu, ukishavaa vazi la wokovu, hakikisha vazi lako halinajisiki kwa uchafu wowote, dhambi yoyote isipite kwenye vazi lako la wokovu. Lakini baada ya hapo nataka nikwambie kuna other dimension unaenda, kuna ukubwa mwingine unaenda wa kimungu. Ukishavaa vazi la wokovu, ukapakwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, oh, anasema ya kwamba nitakuweka uwe mwamuzi, nitakukaribisha kati yao wao wanikaribiao, kwenye Zekaria 3 hii tuliosoma. Ngoja niende hapa chini kidogo. Zekaria 3 mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi akasema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimamao mbele yangu. Kati ya hao wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema vazi linaweza likachafuka, lakini ashukuriwe Mungu anatutakasa. Ukishatakaswa, ogopa dhambi, tuogope dhambi watu wa Mungu. Kwa sababu Joshua, fikiri position anaopewa. Anamwambia Joshua, ukishakaa na utakatifu, nimekutenga, ukakaa na usafi wa moyo, nataka nikwambie utakuwa karibu ya wale wanikaribiao. Oh, kuna vitu vitatakiwa kufanyika kwenye nyumba yako. Solonga Mungu akitazama ile nyumba ya kwako anakuta umevaa vazi la wokovu, na hilo vazi halijachafuka, na hilo vazi halijanajisika, atasema na wewe, anasema utakuwa karibu ya kama hao wanikaribiao. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza Amplified anasema you will judge, you will be the judge, ya kwamba utaamua na Mungu, utakuwa na welfare. Nataka nikwambie Ibrahim, ukisoma habari za Ibrahim, Ibrahim alimpendeza Bwana. Ibrahim alisimama na Mungu kuihukumu Sodoma na Gomora. Unasema Lydia, unasemaje? Mungu alipotaka kuliangamiza Sodoma na Gomora, alienda kwa Ibrahim. Kwa sababu gani? Ibrahim amevaa vazi. Anamwambia siwezi kufanya, Mungu anasema siwezi kufanya jambo nikamficha mwanangu au mteule wangu Ibrahim. Anaenda anajadiliana na Ibrahim. Ibrahim anamwambia Mungu, ukikuta 100 watu 100 watakatifu kwenye mji utaua? Anasema sitaua. Ukikuta 96, 56, 36, 10, 6, sitaangamiza. Ibrahim alikuwa na uwezo wa kufika hata mtu mmoja, Mungu asingeangamiza Sodoma na Gomora. Haleluya. Tunapotembea tukiwa tumevaa vazi la wokovu na hilo vazi tuka maintain usafi wake, ramashatarabusika. Yaani kila siku damu ya Yesu unaiapply kwenye nafsi yako, usije ukamtenda Mungu dhambi kwa kuta vazi lako la wokovu limechafuka. Utakuwa karibu na wale wamkaribiao Bwana. Utakuwa ni sehemu ya kufanya maamuzi ya kila eneo popote ulipo, kwenye nyumba yako. Mungu atakuja, ataongea na wewe, nataka kufanya kitu fulani, unamshauri. Musa alikuwa anaongea na Mungu, anamshauri. Si unakumbuka kuna mahali Musa, Mungu anasema hawa Waisraeli wametenda dhambi na piga na waua. Musa, wewe ndio utakuwa, nitakufanya uwe taifa kubwa. Musa akamshauri Mungu, akamwambia Mungu, ukitaka kuangamiza hawa watu, hebu kwanza fikiria wale maadui zetu wa Misri ambao tuliondoka kwa shangwe, watasemaje kuhusu wewe? Watasema amewachukua akawapeleka jangwani, akawatelekeza, akawaangamiza. Musa alikuwa amevaa vazi. Ukiona kuna mahali anasema alikuwa anakaa mlimani, anakaa mpaka anafunikwa na utukufu wa Mungu. Anasema akishuka watu hawawezi kumtazama. Watu wasipoweza kumtazama inabidi afunike kwa utaji uso wake. Haleluya. Kwa nini nasema hivi vitu watu wa Mungu? Kuna position Mungu anataka tunapovaa vazi aongee na sisi. Mungu ataamuru, atakapotaka hata kuangamiza nchi atapitia kwako. Kwani huoni kuna manabii ambao akisema kitu kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka TB Joshua alikuwa akiongea kitu kinatokea. Na sasa hivi kuna manabii tunawaona kabisa anasema kitu na baada ya muda mnaona kile kitu kimetokea. Kwa sababu gani? Anasema ukishavaa ile vazi, Joshua alipobadilishwa lile vazi akapigwa na kilemba, Akapigwa na kilemba cheupe chapeo ya wokovu, akavikwa na kilemba.
Alipovikwa kile kilemba, saa nyingine kofia ni authority na mamlaka, pete ni mamlaka. Alipovikwa kile kilemba na vazi limekuwa jeupe, anasema ukienda sawasawa na njia zangu nitakukaribisha uwe pamoja na wale wanikaribiao. Kuna vitu Mungu atataka kuangamiza eti ni watoto wako, atahakikisha ameongea na wewe, na akiongea na wewe utawaombea. Kuna vitu Mungu atataka kufanya, labda ni kupiga ukoo au ni kupiga nje au ni mambo mazuri yanayotakiwa yatokee. Mungu atakutumia wewe pale atakapoliona vazi lako limesafishwa na linang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufuatilia na kusikiliza kipindi hiki. Ninakushukuru na ninaomba neno hili likafanyike ufunuo kwa watoto wako, tukapate kukuelewa, tukapate kukuzalia matunda. Baba, ninang'oa kila mapando ya adui yanayopanda kwenye nafsi za watoto wako yanayowazuia kuiona ile kweli yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba baraka zako ziambatane nasi kwa siku nzima ya leo. Popote watoto wako wanapokwenda, popote tunapokuwa, tuone mkono wako, tuone nguvu zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.